Ni kama kawa, ni kama dawa. E baba e mama e, ni mambo mazuri kutoka kwa Mkukumuzi, ni vitu poa kutoka kwa Mkukumuzi, ni vitu vitamu kutoka kwa Braza Kasumba. Ni mwamba huyu, ni hatari huyu, ni mutu na balani, mutu na nusu. Anasema ya kwamba kaka Mkukumuzi, nimekuja na ubora wangu, nimekuja na hatari yangu, nimekuja na ubaya wa ubwela, kwa sababu mimi tukienda sawa tutaenda sawa, tukienda vibaya tutaenda vibaya, tukienda poa tutaenda poa, tukiheshimiana tutaheshimiana. Ukitaka twende kikafiri tutakwenda, ukitaka twende Kiislamu tutakwenda. Ni mwamba mimi, ni hatari mimi. Unavyopenda wewe mimi nakwenda, unavyotaka tuende mimi nakwenda, unavyotaka tufanye mimi nafanya. Ukitaka tuheshimiane kiungwana, kistaarabu, basi Mkukumuzi upo tayari. Ila ukitaka kikafiri kafiri, kimbwa kimbwa, basi mbaba nipo imara maradufu, kwa sababu mimi roho ya kwangu haipendi shida, haipendi kumkwaza mtu. Lakini utakapokuja kwenye mfumo wangu kunivuruga mwamba, nitakufanya vibaya, nitakuumbua, nitakufanya kitu yani we mwenyewe ukiniona utaniombea mabaya, utaniombea mabaya mpaka unatiwa kaburini. Mabaya kwako Mungu na yeye pia atayangalia. Kama nimekukosea, nimekukwaza, hata hukumu. Kama sijakukosea na kukukwaza, yatakurejea mwenyewe na wewe ndo utaathirika. Lakini mwamba Mkukumuzi anaendelea kutamba, anaendelea kufanya kwake, anaendelea kufanya makubwa. Wapo wengi wanaoteseka kwa sasa, wapo wengi wanaoumia kwa sasa na Mkukumuzi, ila hizo ni ndaro tu za mkosaji. Unajua mtu akishakosa kitu anakuwa na chuki tu moyoni zisizo msingi wala maana, zisizo dira wala mwelekeo. Chuki za kwako wewe kabla hujanichukia, jiulize zina faida gani kwangu mimi? Umenisaidia wewe, unanilisha wewe, unanisaidia nini? Nimekuomba nini? Hakuna nilichokuomba. Basi endelea kuchukia tu, kwa sababu kile ukinichukia ndiyo unaniimarisha. DJ Kiwimbi ni harusi huyu, ni mwamba huyu. Ijumaa hii ya kesho tunaiwacha. Ijumaa inayofuata tunakwenda kumpa jiko DJ Kiwimbi aka J4, mtoto mwari, mtoto mbichi ambaye kuwa amezaliwa upya, anakwenda kuanza maisha mapya siku ya Ijumaa inayofuata. Ijumaa ya kesho tuache, tuweke pembeni, tuivute hivi, tuizumu, halafu tuiweke upande hivi, halafu tusubiri inayokuja. Tunakwenda kumkabidhi mtoto mbichi DJ Kiwimbi. DJ Kiwimbi, mimi nitakuwepo kwa uwezo wa Mungu na nitashuhudia shughuli yako, nitasimamia kadri ya uwezo wangu na nitafanya makubwa sana siku hiyo kwa uwezo wa Mungu. Allah atupe afya njema, afya yenye ubora, atukinge na hasadi za walimwengu, na wewe pia akuingize katika majukumu mapya ya ndoa kwa salama na amani, ukaishi vizuri na mke wako, upate kizazi chenye kheri na nyinyi, kizazi ambacho kwa kitamjua Mwenyezi Mungu mtukufu na kufanya yale yaliyo mazuri. Allah wabariki, awakinge na hasadi za walimwengu za siri na za dhahiri, za majini, mashetani, binadamu, aziweke mbali, azipeperushe ubaya wao, wakitaka kutenda urudi kwa wao uwazuru. DJ Kiwimbi, Mungu akubariki inshallah. Mimi kama Mkukumuzi naibariki ndoa yako, kila laheri. Wa kuitwa Dogo Fakihi almaarufu kama Dogo F ni mamba huyu. Ni hatari sana Dogo F mamba we. Nakuheshimu sana, nakubali sana mdogo wangu. Mungu akubariki inshallah. Wa kuitwa Alishante nusu mtu nusu chuma ni mtu hatari sana na ni mtu bomba sana, ni mtu wa faida sana kwangu. Asante sana DJ Mamba wewe. Ni mtu hatari sana mdogo wangu wewe. Mungu akubariki inshallah. Wa kuitwa Riziwani pale Shumba mjini ni mamba, ni wakala mkubwa. Pale Shumba mjini anatuma pesa na kutoa, ni mamba huyu. Anakatisha tiketi za boti za meli za kawaida. Hongera sana mzee baba. Wanangu wote wa Messi, big up kwenu, mmetisha sana ise mzee baba. Rich Mdudu, mitaa Kaushi ni mamba huyu. Sompenda.
Kaja.